Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa ba'd. Nakushukuruni sana kuniunga katika grupi hili. Sefu Mafombola, asante sana kufanya juhudi mpaka ukaniunga katika group. Nilivyoungwa kwenye group, niliuliza malengo ya group na kutaka nipate muongozo ili nipate kuchangia na mimi nikiwa naelewa nachangia lipi litalodumisha au kuhuisha muongozo upi. Kwa ufupi kabisa nilijibiwa kwamba ni Waislamu tu. Nimekaa kimya nafuatilia group lilivyo. Nimekuta kwamba group limo katika kudurusu matatizo ya wanajamii. Uhalisia hapa kukosewa kutengeneza group kwa lengo la kudurusu matatizo ya wanajamii. Hili ni jambo la kushukuru sana. Hata hivyo, sitokosa kutoa maoni yangu kuhusiana na yale niliyoyaona katika group. Group letu mliloniunga linalenga kutatua matatizo, ila nina wasiwasi kwamba huenda likaanzisha matatizo mengine. Mtaniwa radhi kutumia kauli hii. Sina lengo la kutaka kuwavunja moyo, hapana, bali lengo langu ni kutaka kwamba kila tutapoamua kuunda kitu kama hiki kwa lengo la kutatua matatizo ya kijamii, tuwe tunatambua tunaliunga kwa misingi ipi. Ama hoja inayonisukuma kusema huenda likaanzisha tatizo jingine ni kuwa watu wenye kuingizwa katika grupu husika wanaingizwa kiolela bila hata kutambulikana wao ni kina nani. Maana nimeona post watu wakipost, huyu ashabikia yule na huyu ashabikia mwingine, maneno mazito mazito ya kashfa yanajiri. Sasa itakuwa twatatua matatizo au tunataka kutengeneza matatizo? Hivyo palikuwa pana haja kubwa kabla mtu kuungwa katika grupu hili ifahamike yeye ana mrengo gani, ana uwezo gani wa kitaaluma wa kutatua tatizo. Haya ni mambo ya kuzingatiwa, isije ikawa kila mmoja anaungwa katika grupu la kutatua matatizo na hali ya kuwa pengine asije akawa na uwezo wa kitaaluma ili awe ni mmoja wa watatuzi wa matatizo. Kinyume chake anaweza akawa ni mmoja wa watengenezaji wa matatizo mapya katika lililotarajiwa kutatua matatizo. Hivyo hatukuchelewa. Kuna haja kubwa admins wa grupu hili wajaribu kumpitia mtu mmoja baada ya mwingine, wapate kumwelewa yeye ni nani, ana uwezo gani wa kitaaluma. Hapo tutafaidika zaidi kuliko kuingiza mtu yeyote tusiyemjua ana uwezo gani wa kitaaluma, ana mtizamo gani wa kijamii, uelewa wake wa jamii upoje. Jambo jingine, zinaungwa namba tu, zinaungwa namba tu, huenda hata wakaungwa watu wasiohusika. Mfano, hili ni tatizo la jamii, linahusu jamii maalum, ni tatizo la nchi, linahusu nchi maalum. Pana haja gani watu wasiokuwa wa jamii husika? Pana haja gani watu wasiokuwa raia wa nchi hiyo kuungwa katika group? Sioni kama kuna haja hiyo, na sioni kama watatoa mchango katika jambo wasilolitambua. Jambo jingine ambalo ni la mwisho ni kwamba watu wanaweza wakatoa michango yao, lakini hawatambui kiini cha uhalisia. Ndio maana mimi nikatoa pendekezo, tupatieni mwongozo unaoongozwa na wanajamii Waislamu ili tupate kuelewa, yani katiba, tupate kuelewa kitu gani ambacho ikitokeza mtu kachangia au anatoa jambo linalokwenda sambamba na katiba. Shukran sana. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.